Kwa hiyo kwa wanamichezo wa jimbo la Makete na wilaya Makete, niwaambie jambo moja kwamba tuna malengo ya kuimarisha uwanja wetu hapa wa Kabinda ili uweze kuchezeka na uweze kutumika. Ile Simba ambayo mnaitamani ije Makete, Yanga mnaotamani ije, au Azam au Singida United mnaotamani ije, iwe na sehemu ya kuchezea. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kitu ambacho Watanzania wanafahamu mimi ni mdau wa mchezo, nimekuwa kiongozi kwenye mpira, na moja kati ya kitu ambacho natamani nikifanye ndani ya wilaya yangu ni kuona michezo inakuwa, mashuleni inakuwa, lakini pia hata kwa vijana. Sisi tuna vijana wengi sana ambao wanaweza kucheza mpira, lakini kwa hali ya uwanja ambayo iko kwa sasa hivi huwezi kusema mchezo unaweza ukachezeka hapa. Kwa mimi kama mbunge wao niwaahidi jambo moja, na moja kati ya malengo yangu ya karibu na ya haraka ni kuhakikisha kwamba huu uwanja tunautengeneza unakuwa katika standard ambayo unaweza ukachezeka, ukawa na pichi nzuri, na hatimaye tukaanza kuzikaribisha timu zingine kwa ajili ya kutia joto, kwa ajili ya kufanya motivation ya kimichezo, tukazikaribisha timu zingine kutoka nje ziweze kushiriki michezo hapa Makete. Kwa hiyo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunajenga uwanja ambao una pitch inayochezeka. Tutaanza kwanza na pitch, baadaye tuje tufuate fence kwa maana ya kuzuia mifugo na shughuli zingine za kijamii ambazo zimekuwa zikiharibu uwanja wetu. Uwanja huu ambao unaenda kujengwa ni uwanja ambao uko chini ya Chama cha Mapinduzi, na kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema tutaboresha michezo. Sasa kama tutaboresha michezo, tutaboresha michezo kwa vitendo, moja ikiwa na uwanja huu mzuri kwa ajili ya vijana wetu wa wilaya Makete na kuona michezo yetu inakuwa.
Ya, na mpaka sasa labda mna timu yoyote ambayo iko kwenye daraja lolote Makete?
Timu tunazo, tuna timu nyingi hapa. Tuna Makete United ipo, tuna timu tofauti tofauti, lakini kubwa ni kwamba tukishakuwa na uwanja ndipo tunaanza kuwa na harakati sasa za kuwa na timu ambayo inaweza kaa katika level hiyo ambayo watu wengi wanatamani kwamba ifike, kwa sababu leo hii tukiwa na timu hapa, tukikaribisha timu zingine, hata uwanja wa kuchezea. Msingi wa kwanza hata kwenye kanuni za mpira wa miguu, cha kwanza lazima kuwepo na uwanja wa kuchezea. Kwa hiyo hatuwezi kuhangaika kuwa na timu bora wakati hata sehemu ya kuchezea pia sio nzuri. Kwa hiyo tunatamani kwanza tuanze na hiki ambacho ni msingi kikanuni.
Mwitikio wa michezo kwa wana Makete ukoje?
Mwitikio ni mkubwa sana kwa wana Makete, kwa kweli ni moja kati ya wadau wakubwa wa michezo. Hapa tunavyozungumza kwamba licha kwamba kuna michezo huu wa mpira wa miguu unaozungumzia na tuna wachezaji ambao wengine wako Singida United huko wanacheza, wako wengine vilabu vingine wanacheza. Makete mwamko wa michezo ni mkubwa. Na hata saa hizi tuna program ile ya Kitulo Marathon kwa ajili ya kuitangaza mbuga yetu ya Kitulo, kuhakikisha kwamba tunakuwa na hali ya michezo katika sekta ya marathon inakuwa. Hata wewe unaweza kuangalia hali ya hewa iliyoko Makete jinsi inavyovutia kwa wana michezo kwenda kushiriki. Na sisi tunatamani Taifa Stars, tunatamani Young Africa, tunatamani Simba, tunatamani Azam, tunatamani timu zingine ambapo zinakuwa zimepata kwenda kucheza kwenye timu za nchi za kibaridi. Makete ni moja kati ya sehemu ambapo ni kama Ulaya tu, unaweza kaenda ukacheza, ukafanya mazoezi hapa na unaenda ukacheza kwenye nchi za baridi. Kwa hiyo hapa ni eneo ambalo timu